Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni YouTube. Tuweze kufahamu, je, ni makosa gani ambayo YouTuber ama mtu ambaye anaendesha channel ya online ya YouTube akiyafanya anaweza akajikuta chaneli yake haikui, lakini pia hatengenezi kile kitu ambacho anastahili kuweza kutengeneza. Yako makosa ambayo ukiyafanya kwenye mtandao wa YouTube, basi moja kwa moja inaweza ikakufanya kupata wakati mgumu katika hali ya kuweza kukuza chaneli yako, lakini pia wakati mwingine kuongeza hata mapato yako pindi ambapo unakuwa ukiandaa maudhui yako, lakini pia kutengeneza mvuto wa matangazo katika chaneli yako. Kosa la kwanza ambalo unaweza ukalifanya likapoteza kabisa kukua kwa chaneli yako ni kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya kawaida sana, yani ambavyo kila mtu ana uwezo wa kufanya. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya YouTube, basi hakikisha unajaribu kuweza kujitofautisha na watu wengine, na hii itakutengenezea sifa ya kipekee, lakini pia utakuwa na watu ambao watapenda kuweza kufuatilia, na hii ni kwa sababu ya vipindi vyako kuweza kuwa bora ama kuweza kuwa na utofauti na watu wengine. Ukitengeneza kitu ambacho ni cha kawaida ambacho kila mtu anafanya, basi hichi kitakufanya uweze kuwa na chaneli ambayo ni ya kawaida sana, yani upate watazamaji wale ambao ni wa kawaida au ambao wanapenda aina fulani za mada fulani ambazo tayari kila sehemu zinaweza zikawa zinaongelewa. Mfano kama vile umetumia content ama maudhui ambayo tayari yamekwisha tumika sehemu nyingine. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikafanya chaneli yako isifuatiliwe, na hii ni kwa sababu kitu kama hicho unakuta mtu ameshakiona kwenye chaneli nyingine ambayo inaweza ikawa ni kubwa zaidi, hivyo ikawa ni ngumu kwako wewe kwa chaneli yako kuweza kuonekana kwenye kitu cha namna hiyo, ila chaneli ya kubwa ikaweza kufunika hata chaneli yako ndogo ambayo unaweza ukawa umeposti kitu ambacho kinaweza kimefanania na chaneli yako. Kosa lingine ni kutengeneza video ambazo zinakuwa hazina mpangilio, yani ukitazama video kama video inakuwa haina mvuto yenyewe kama yenyewe, hujaifanyia maandalizi yoyote, pengine haujaweka background ama pengine umeongea tu ovyo ovyo pasipo kuweza kupangilia kwa mfumo wa mada ama kupangilia kwa mfumo wa matukio. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kufanya chaneli yako isipendwe, wakati mwingine isiweze kufuatiliwa, ama wakati mwingine ikazidi kushuka badala ya kukua. Na hii ni kwa sababu unakuwa umeandaa kitu ambacho watu ama watazamaji wako wataona ni kama vile unafanya mzaha au uko serious. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kufuatiliwa. Lakini pia makosa mengine ambayo unaweza ukayafanya ni kwamba unaposti video pindi ambapo unajisikia wewe. Mtandao wa YouTube una kitu ambacho kinaitwa algorithm, ambayo algorithm hiyo imeambatana na kitu ambacho kinaitwa SEO. Moja kwa moja hivi vyote vinaambatana kwa pamoja katika hali ya kuhakikisha chaneli ya mtu mmoja mmoja inapata nafasi ya kuweza kuonekana katika platformu hii ya YouTube, hasa zaidi katika eneo ambalo linafahamika kama vile homepage, yaani sehemu ya mbele. Pindi ambapo mtu anakuwa amesubscribe kwenye chaneli yako, basi pindi ambapo utaposti video zako, basi zinakuwa zikionekana kwenye simu yake ama YouTube yake. Sasa pindi ambapo utakuwa unaposti kwa kujisikia, ni rahisi sana kwa chaneli yako kuweza kufunikwa na chaneli nyingine ambazo zinakuwa zinaposti mara kwa mara. Ndio maana wale ambao wanakuwa siku zote kwenye mtandao huu wa YouTube ama wale ambao wanapata nafasi ya kuzidi kuongezeka na kuwa wapana zaidi ni wale ambao kila siku wanajitahidi kuweza kuweka video mpya ama kila baada ya muda fulani wanaweka video mpya. Na hii ni kwa sababu pindi ambapo unakuwa unaweka video mpya kila siku, kuna maneno ambayo unakuwa unayaandika kama vile title ama unaweka vitu kama vile tag. Maneno hayo yanakusaidia sana kuweza kufanya update ya chaneli yako. Yaani pindi ambapo mtu anaweza akakutafuta kwa neno fulani, basi chaneli yako ikawa inakuja, akitafuta kwa neno fulani chaneli yako inakuja. Hivyo unashauriwa zaidi kuweza kuposti video nyingi kadri uwezavyo, ili chaneli yako ipate nafasi ya kuweza kuonekana mara nyingi zaidi. Kadri jinsi mtu atakavyokuwa akisearch, basi anakuwa anapata urahisi wa kuweza kuiona chaneli yako ama inakuwa ikipatikana kwa urahisi zaidi. Lakini pia kuna swala la muda. Pindi ambapo utakuwa hauzingatii muda wa kuposti, basi moja kwa moja hii inaweza ikashusha kiwango cha chaneli yako, wakati mwingine ikaweza kuathiri. Ni vizuri kuweza kutunza muda. Mfano kama umeshazoeleka wewe unaposti kila siku saa 12 asubuhi ama unaposti saa 12 jioni ama saa 2 ama saa 3 ama muda fulani wowote ambao kwako wewe unaweza ukawa una nafasi ya kuweza kuposti muda huo, basi hakikisha unautunza muda huo, na hii itawawezesha, lakini pia itakuwa ni rahisi kwa wafuatiliaji wako kuweza kutambua ya kwamba muda fulani nikiingia basi naweza nikakuta tayari kuna video imewekwa. Lakini ukiwa unaposti pasipokuwa na muda maalum, kikaathiri kitu ambacho kinaitwa algorithm, lakini pia kwa wakati huo huo Wale ambao wanakufuatilia wasio na hamasa na wewe, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa hauzingatii muda. Pindi ambapo wao wanakuwa wanatamani kuweza kutazama maudhui fulani ambayo yanahusiana na chaneli yako, basi wanayakosa, ama pengine unakuwa ukiposti ovyo ovyo. Sasa ni kitu ambacho moja kwa moja kinaweza kikaathiri chaneli yako kwenye kukua ama kushuka. Lakini pia hata YouTube system yenyewe inaruhusu kutumia muda zaidi. Pindi ambapo utatarget muda mzuri, moja kwa moja chaneli yako inaweza ikawa pia inaonekana vizuri zaidi katika homepage ambayo inakuwa ni ya YouTube. Kwa hiyo video zako zinaweza zikawa zinapata nafasi ama zikawa zinapewa nafasi ya kuweza kutazamwa zaidi, na hii ni kwa sababu umezingatia swala zima la muda ama uko vizuri kwenye swala zima la muda. Na kwa sababu chaneli zilizoko YouTube ni nyingi sana, hivyo kila chaneli inahitaji soko. Sasa ukiwa unazingatia muda wako kila siku ukawa unaposti kwenye muda ule ule, kila siku ukawa unaposti kwenye muda ule ule, basi soko lako kwa muda ule ule linakuwa ni la uhakika, lakini pia chaneli yako inakuwa na wepesi wa kuweza kusambazwa zaidi kwenye platform hii ya YouTube, lakini pia kuonekana zaidi mara nyingi zaidi katika mtandao huu wa YouTube. Lakini pia makosa mengine ambayo huwa YouTubers wengi wanafanya ni kwamba wanaamini ya kwamba wakishafungua YouTube channel lakini pia zikishafikisha vigezo tayari wanakuwa wana imani ya kuweza kupata pesa nyingi sana. Hapana, tambua ya kwamba YouTube hainaga kiwango maalum cha fedha, yaani ya kwamba tutakupatia kiasi fulani cha fedha kulingana na tangazo fulani. Hapana, bali huwa inatofautiana kila wakati, na hii ni kwa sababu watazamaji ambao wanakutazama wewe, lakini pia na urefu wa sehemu ambayo unapatikana pamoja na mtazamaji wako, hii inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa sana. Wakati mwingine YouTube channel yako ikawa na mapato tofauti tofauti ama mapato yasiyokuwa ya kufanana. Ndio maana kuna kipindi unaweza ukatengeneza kiasi kikubwa kwa watazamaji wachache, lakini pia kuna kipindi unaweza ukatengeneza kiasi kidogo kwa watazamaji wengi, na hii ni kwa sababu kunakuwa na utofauti, lakini pia na ni kiwango gani cha matangazo ambayo yatakuwa yameonekana kwa watazamaji wako. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kuweza kusema ya kwamba nikishatimiza vigezo nikipata viewers basi nitakuwa nimeingiza pesa, ni kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kukuvunja moyo, na hii ni kwa sababu umeingiza imani ya fedha na wala sio kazi. Ukiweka imani ya kazi zaidi, basi fedha zinaweza zikaja huko mbele kwa mbele, lakini usitangulize fedha kabla ya kutanguliza kazi. Tanguliza kazi ndipo fedha zinaweza zikaja. Na hii ni kwa sababu mapato yake haya huwa hayafanani. Leo unaweza ukaingiza kidogo, kesho ukaingiza kingi, kwa hiyo huwa inakuwaga ni tofauti tofauti. Na hii ni kwa sababu pengine ya msimu, lakini pia kutokea pia hata kwa emergency mbalimbali inaweza ikawa ni sababu ya mapato haya kuweza kubadilika. Niseme asante sana na imani umeweza kujifunza machache katika klipu hii. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni YouTube.